Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Siku zote huwa nakuletea video mbalimbali, siku hizi tumeongeza tena video za mapishi, tumeweka video mbalimbali ambazo lengo hasa ni kukuelimisha wewe mjasiriamali uweze kugundua fursa ziko za aina mbalimbali. Basi nichukue nafasi hii kukualika katika darasa letu la mapishi, utajifunza vitu mbalimbali vinavyohusu mapishi. Pia tuna darasa la sabuni za magadi, tuna darasa la batiki za vijola, tuna madarasa kadha wa kadha. Karibu sana, nitafute WhatsApp kwa namba hiyo inayotembea, nitakupa mwongozo. Karibu sana kujifunza kwetu. Aya, leo nimekuja kukuelezea utofauti uliopo kati ya kijora na batiki. Kuna batiki na kijora. Yaani maana yake nini? Kuna batiki za vijora na kuna batiki za kawaida. Wengi wameniuliza sana, kwanza mwalimu, hivi ni tofauti? Jibu ni ndio, ni tofauti. Leo nitakuja kuelezea utofauti na mfanano wake. Aya, tunaanza na mfanano. Batiki ya kawaida na batiki za vijora, mfanano wake zote huwa zinachovya kwa tie and dye, maanake zote unazichovya kwa rangi zile zile, sodium silicate, sodium hydrosulfate ile ile, caustic soda ile, na ufungaji wa aina ile ile, zote zinachovywa. Kwa hiyo huo moja mfanano. Na batiki ya kawaida unaweza ukaibleach, na batiki ya kijora unaweza ukaibleach. Siku hizi wanaita mchele mchele, ndo habari ya mjini. Ila ni batiki ya kubleach ile. Umeona? Batiki ya kawaida unaweza ukaifinyanga, na batiki ya vijora pia unaweza ukaifinyanga. Huo ndo mfanano ambao unafanana humo. Batiki ya kawaida unaweza unafunga kwa kutumia kamba, na batiki ya vijora unafunga kwa kutumia kamba. Kwa hiyo nahisi katika mifanano hiyo unaona kabisa zinavyofanana. Twende kwenye utofauti, zinatofautianaje? Batiki ya kijora mita 27.5. Batiki ya kawaida ni mita 11. Narudia, batiki ya kijora ni mita 27.5 sawa na yadi 30. Batiki ya kawaida ni mita 11 sawa na yadi 12. Umeona tofauti hapo? Unaanzia hapo. Batiki ya kijora ni laini. Batiki ya kijora kitambaa chake ni laini sana. Batiki ya kawaida ni kigumu. Nadhani umeona hapo tofauti wa pili huo. Batiki ya kijora laini, batiki ya kawaida ni ngumu. Batiki ya kijora kwa ajili ya kijora na mtandio tu. Batiki ya kawaida kwa ajili ya kikoi, gauni, shati hadi kaptura unaweza kashona. Umeona huo tofauti hapo, ni jinsi zinavyotofautiana. Kwa hiyo kimatumizi zinatofautiana. Batiki ya vijora ina mikunjo yake kama vile jicho la mke mwenza, mselesele, kisu, mji wa kati mkubwa. Nadhani umeona hapo, mji wa kati mkubwa, zigzag. Ina mikunjo yake inajitegemea. Batiki ya kawaida mikunjo yake nyota, sambusa, loketi, zigzag na mikunjo mingine. Ila endapo mikunjo inaweza ikaingiliana, ila batiki ya vijora inakuwa na mikunjo yake mingi tofauti tofauti. Kwa hiyo inatofautiana kwa mtindo huo. Inatofautiana kwa mtindo huo. Batiki ya kijora tunakata na mkasi tupate kijora na mtandio. Mkasi, kijora na mtandio. Batiki ya kawaida tunaamua tukate vikoi 6. Umenielewa? Batiki ya vijora unapata vijora 5 na mitandio 5. Kama bila mtandio unapata vijora 9. Ila batiki ya kawaida unapata vikoi 6. Kama vya kushona unapata 4. Vya wanene unapata 3. Nadhani umenielewa hapo. Kwa hiyo huo ndo mfanano na utofautiano wa batiki za vijora na batiki za kawaida. Mimi nina madarasa mawili, na darasa la batiki za vijora na nina darasa la batiki za kawaida. Niambie, wewe unahitaji kujifunza darasa gani hapo? Kabla sijaondoka kumaliza kipindi hichi, ngoja niwaelezee kitu kimoja. Batiki za vijora wanaita kijora cha mchele mchele. Batiki ya kawaida wanaita batiki ya kubleach. Hiyo ni ya mwisho, ichukue hiyo. Kwa hiyo wewe unahitaji darasa gani kati ya hayo? Nitafute WhatsApp, Mwalimu Saranga nataka kujifunza vijora, Mwalimu Saranga nataka kujifunza batiki ya kawaida.
Karibu sana, nikutakie siku njema. Naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Sera yetu inasema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Chukua kijola kifanye kuwa special. Chukua batiki kufanya kuwa special. Karibu sana, bye bye.